Jeshi la Uhamiaji oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kamishna Mkuu wa Uhamiaji, makamanda wengine na askari wapiganaji, wananchi wa Mkinga, asalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nashukuru kwa hii ziara kupita, kwa sababu nimekutana na classmates wangu wa Mzumbe ambao wanahudumu katika jeshi letu la uhamiaji baada ya miaka mingi sana. Kwa hiyo mimi kwangu imekuwa ni heri kukutana nao. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ziara yetu ni ya mkonge, na moja ya taasisi ambazo zina discipline kubwa sana ni majeshi yetu, kwa maana ya majeshi, Jeshi la Kujenga Taifa, JWTZ, askari magereza na jeshi la uhamiaji. Tanga ina potential na ina eneo la kutosha. Kamishna Jenerali, mkijisikia kuwekeza katika sekta ya kilimo cha mkonge, karibuni Wizara ya Kilimo, tutawatafutia maeneo katika mkoa wa Tanga. Na hapa Mkinga kuna eneo hapa pembeni katika vijiji vya jirani, serikali Mheshimiwa Rais alifuta mashamba pori zaidi ya eka 10,000. Lakini vile vile hapa tuna estate ambayo iko Mkinga. Kupitia kwako nitaka nimuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa asiruhusu estate hii iliyoko Mkinga wananchi kuendelea kugawana viwanja. Hili ni shamba la mkonge. Kwa hiyo kama watu wa uhamiaji mtakuwa mna interest, Kamishna Jenerali, karibuni tuweze kujenga nchi yetu kupitia kilimo cha mkonge. Sina mengi, niwatakie mafunzo mema na washukuruni sana, asanteni sana.
Pia tuna mpango wa kufanya maendeleo katika miradi ya chuo. Hapa kama tulivyosema awali, tuna ekari 395, lakini tumeshatenga ekari 100 kwa ajili ya kuanzisha shamba la kisasa la mkonge. Historia kama unavyoona wilaya ya Mkinga, zao la mkonge limekuwa ni zao ambalo maarufu sana, na wakati tunaanzisha kambi hii kuna tayari mikonge ambayo iko mbalimbali sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunataka baadaye tukipata uwezo tuweze kuunganisha na ekari 100 zote tuweze kufanya zao la mradi ekari 100. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia kambi hii idara ya uhamiaji ina imani kubwa sana na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kuwa itaendelea kutuunga mkono katika ujenzi miundombinu mbalimbali na hivyo kuifanya kambi yetu kufikia hadhi ya chuo kinachotambulika kitaifa na kimataifa.